Na serikali ina lengo la kuona ya kwamba karibu youth milioni 1 kwa miaka 3 wamepata mahali pa kujitegemea kama wana youth, kwa sababu tunajua youth wengi ndio wanasumbuka, hawana kazi, hawana vile wanaweza kuendelesha maisha yao. Ndio kwa sababu serikali ikaja na hizi projects. Project ya Nyota mmeambiwa ni nini, project ya KJET mmeambiwa ni nini, na projects zingine mingi. Kama hajakuwa registered, sasa program kama hii atafaidika. Na hii program ya Nyota na KJET ni program kubwa kabisa ambayo serikali itatumia karibu bilioni 33, na mmeambiwa vile iko. Nimesema sisi katika wizara mpaka tushirikiane na wabunge, mpaka tushirikiane na MCA, wabunge nao washirikiane na MCA, washirikiane na county, ndio wajue wale vijana katika kila ward, vijana wachukuliwe, na tuliamuru vijana 70 kuanza training katika kila ward.
Vile mmeona hapa, vijana wamejitokeza kwa wingi na wengine bado, na wana bidii ya kufanya kazi. Kile wanahitaji ni connection ya ofisi na wao hapa na hapa chini. Ikiwa na pesa ina circulate, ndio itajenga economy ya Kenya. Hizi pesa mtapewa, tunataka nyinyi mchukue hizo nafasi and those opportunities, you can think of them. Kama tunabadilishana mawazo, tunyoroshe, tusiibiwe. This program is free. Wale mmeapply, organize yourself, we form a database, tujue nani aliapply na sisi tufuate. Mimi niko pale, kazi yangu ni kufuata, kuhakikisha nyinyi mupate haki yenu. So the issue of mentorship must be clear, na sisi tujue mpango kama ni ya vijana. Kuna wale hapa wale wanatosha kufanya hiyo kazi ya mentorship pia.